Anauliza muulizaji, je, kuswali sunna baada tu ya alfajiri ni kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Aljawab, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la salata ba'da alfajri hatta tatlua shamsu. Jawabu ni kwamba amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakuna sala baada ya swala ya alfajiri mpaka jua lichomoze. Haya ni mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lidhalika la yajuzu li ahadin an yuhditha salatan la sababa laha ma baina faridhati alfajri wa baina tului shamsi illa an takuna tilka salatu qadaan lima fatahu wa an yakuna dhalika alwaqtu ghayra manhiyin anhu shar'an. Kwa hivyo haifai kwa Muislamu kuanzisha swala nyingine baada ya alfajiri mpaka baina ya kuchomoza kwa jua pale, hakuna swala yoyote inayotakiwa kuanzishwa pale, isipokuwa itokezee tu kwamba kuna swala imekuwa ni lazima kuileta wakati ule, kama vile swala alikuwa ameisahau kisha akaikumbuka, au amechelewa kuswali salatu sunnati alfajiri, pia inajuzu kuilipa, kwa maana kuileta baada ya fardhi ya alfajiri. Ama kuanzisha sala nyingine ambayo haina sababu yoyote kwa muda ule, hiyo ni kinyume na mafundisho ya Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana maulama akasema kwamba ikiwa mtu imetokezea amekosa sunna ya raka mbili za alfajiri, basi anaweza kuiswali baada tu ya fardhi ya alfajiri, na pia anaweza, kwa maana anaruhusika kuileta sunna hiyo baada ya kuchomoza kwa jua na kupanda kiasi lile jua kiasi muda wa robo saa baada ya kuchomoza kwake, anaweza kuswali raka hizo mbili kuzileta. Lakini zote njia mbili zinakubalika ikiwa kuna sababu maalum kama hiyo tulizungumza katika jawabu hilo. Ama sunna tu iliyokuwa ni mutlaka ya kawaida tu ambayo haina sababu yoyote kuletwa pale, basi hapo ni kinyume na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala alam.